Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ni miongoni mwa viongozi wachache wanaohudhuria mkutano wa 76 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York, ambao kwa sehemu kubwa unafanyika kwa njia ya mtandao. Karibu viongozi 100 watahudhuria mkutano huo kupitia mtandao baada ya kushauriwa kutokwenda New York katika juhudi za kupambana na janga la COVID-19. Akizungumza na Idhaa ya Kiswahili alipowasili New York hapo jana, Rais Samia alisema atahudhuria vikao mbalimbali, lakini anatilia mkazo zaidi suala la mabadiliko ya hali ya hewa na jinsi nchi yake inavyokabiliana na janga hilo.
Ni kweli tatizo la tabia nchi halijaacha nchi yoyote duniani, lakini ukweli ni kwamba pamoja na athari tulizopata Tanzania, hatujaathirika kwa kiasi kikubwa kama wengine wanavyoathirika. Kwa mfano, juzi tumesikia Haiti jinsi ilivyopigwa na hurricane na vimbunga na floods. Sasa lakini Tanzania tunapata mafuriko ya hapa kwa pale miaka kwa miaka, lakini pia ukame, na tumejipanga kurekebisha. Kuna msemo unasema huwezi kuwa rafiki wa mazingira au huwezi kuenjoy mazingira mazuri mpaka uwe rafiki wa mazingira. Kwa Tanzania tumejipanga kuwa rafiki wa mazingira. Tuna program za kupanda miti, tuna program za kufundisha watu wetu wasikate miti ovyo, tuna program za kutunza vyanzo vya maji ndani ya Tanzania. Tuna program nyingi tu za kimazingira na nadhani tutapata wasaa mzuri wa kueleza mipango yetu na matarajio yetu kwenye mambo ya mazingira.
Bi Samia ambaye atahutubia mkutano wa Baraza Kuu siku ya Alhamisi amesema mbali na kuhudhuria mazungumzo juu ya masuala mbalimbali ya Umoja wa Mataifa, amefuatana na ujumbe muhimu wa wafanyabiashara kwa ajili ya kukutana na wafanyabiashara wa Marekani.
Tanzania tumekuja namba nzuri kidogo. Mimi mwenyewe, lakini kuna waziri wa mambo ya nje, tuna maofisa mbalimbali wa sekta mbalimbali, lakini kama mnavyojua Tanzania sasa tunafanya kazi kwa karibu zaidi na private sector ya nje na ya ndani. Kwa hiyo tumekuja na kundi kubwa kidogo la wafanyabiashara ambao walishatangulia, ambao pia watakuwa na mkutano na wafanyabiashara wenzao wa huku, nasi tutashiriki kusema katika huo mkutano wao. Kwa hiyo Tanzania tumekuja kwa idadi kubwa kidogo, na ni matumaini yetu tutaweza kuingia kwenye mikutano yote iliyopangwa katika mkutano huu. Tumeshaalikwa kwenye mkutano wa chakula, tumealikwa kwenye mkutano wa mambo ya mazingira, tumealikwa kwenye mikutano mbalimbali. Kwa hiyo tutajitahidi kujipanga tuweze kushiriki mikutano yote kama tulivyoalikwa, pamoja na ule mkubwa.
Hii ni mara ya kwanza kwa Rais wa Tanzania kuhudhuria mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa baada ya karibu miaka 5. Rais wa Tanzania atakutana na viongozi wengine kuzungumzia uhusiano na ushirikiano na nchi yake.